Katika matokeo ambayo tumekwisha yapata, Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ambao umefanyika siku ya Jumatano, Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi katika mitaa 176. Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi kwa kushinda katika mitaa 170 na vyama vya upinzani ambavyo tulikuwa tukishindana navyo vimepata mitaa 6, ambapo mitaa minne ni katika halmashauri ya Kasulu mji na mitaa miwili ni katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kati ya vijiji 306, Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma kimepata vijiji 293 na vyama vya upinzani vimepata vijiji 13. Katika vitongoji 1858, Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kushinda katika vitongoji 1716 na wenzetu washindani wetu vyama vya upinzani vimefanikiwa kushinda katika vitongoji 140, na mpaka tunazungumza hivi sasa vitongoji viwili bado vinaendelea na uchaguzi leo hii, na vitongoji hivi vipo katika kata za Kumsenga katika wilaya ya Kibondo na kata ya Kinazi katika wilaya ya Buhigwe. Sababu ni kwamba wagombea wa Chama cha Mapinduzi na upinzani walifungana kura katika uchaguzi ambao ulifanyika hapo awali, kwa hiyo wamelazimika kurudia uchaguzi huo. Na ushindi wote huu ni asilimia 96. Kwa ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma ni asilimia 96. Huu ni ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini yote haya tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa namna ya pekee kazi anazozifanya ndizo ambazo wananchi na Watanzania wa mkoa wa Kigoma wameona na kuona kabisa hawana sababu ya kuchagua upinzani katika mkoa huu kwa sababu maendeleo yanaonekana katika sekta mbalimbali.